Sawa. Sawa, mimi nitakuja hiyo siku. Hamna shida. Dada. Dada, samahani nakuomba mara moja. Mambo. Mzima. Unaelekea wapi? Unaenda nyumbani? Bila kupoteza muda. Naomba tu nikwambie baba. Kiukweli mimi nakupenda.
Unanipenda?
Ya.
Unanipenda?
Ndiyo, yani nakupenda sana.
Mi jini.
Jini? Jini. Yaani wewe jini.
Eh, mi jini.
Yaani ndio jina lako jini au jini tu yale majini tunayojua sisi yanakula watu si wana wananyonya damu tunayoyaogopa?
Ah.
Ndio wewe? Ah. Hamna shida. Mimi yani majini yote mimi nishaishi nayo mwenzangu. Unaona? Nishaishi na jini Maimuna, jini Rozi, alafu kuna yale mababa zao majini Makata, si majini Subwana. Yote mimi nishaishi nayo. Sasa wewe ni jini nani?
Kim.
Jini Kim.
Mm.
Kim.
Mm.
Basi wewe utakuwa jini la Kichina wewe. Hamna shida. Mimi bwana nimeanzia kuwa na wewe jini. Unaona mpenzi jini, mimi nakupenda hivyo hivyo na ujini wako.
Kweli?
Ya.
Unanipenda?
Ndio.
Ah, sawa.
Sawa.
Haya, poa.
Kwa hiyo naomba basi namba yako.
Yesu sina.
Sasa jini, mimi ninapokuwa nimekumisi jini Kim, na kupataje wakati umesema huna simu?
Mimi utakapokuwa umenifikia hapo pana mimi nakuja.
Yaani hapo hapo unatokea.
Eh, mimi nakuja.
Basi sawa. Haya, mimi nitajaribu nikifika sehemu nitasema nimekumisi tuone.
Eh, shida.
Haya poa.
Haya.
Haya.
Singam.
Wewe umelijuaje jina langu wakati sijakutajia?
Amna. Bye, baadaye.
Ah.
Wasinga. Wasinga. Wasinga.
Poa.
Vipi ndugu yangu mpaka sasa bado umelala?
Shwari. Fresh. Karibu.
Mbona nashangaa?
Ingia ndani. Karibu mwanangu.
Asante ndugu yangu. Da. Ndugu yangu mpaka sasa bado umelala, sasa hivi umeshapata hela nini ndugu yangu?
Mzee.
Eh.
Acha mawali hapa sina hata amani.
Amani, shida nini tena ndugu yangu?
Mwanangu kuna mtoto alikuwa anapita hapo mwanangu.
Mhm.
Unaona mitaa bondeni pale. Nikamuita mwanangu. Baada ya kumuita sasa, mimi nikamwambia bwana mimi nimekuelewa na kupenda.
Mm.
Akaniambia mimi jini. Unaona?
Ehe.
Jini jini gani? Unaona? Akaanza kunitajia mwanangu, mimi nikaanza kunikwala pale mwanangu kwamba mimi bwana najua jini wengi hadi baba za mtu. Sijui jini Makata, sijui jini yote nawajua. Akasema sawa. Unaona?
Mhm.
Nikamwambia basi nipe namba yako. Akasema wewe namba yangu usiwe na shida. Ukitaja jina langu mimi natokea. Unaona? Sasa baadaye akaniita jina langu, nikamuuliza wewe jina langu sijakutajia umelijuaje? Akasema hamna shida bye, akapotea.
Akapotea? Ah, huyo anakudanganya.
Mwanangu, kabidi mimi nikimbia. Ndio maana hata hapa wakati unagonga, nikajua labda ndio lenyewe limekuja, ndio maana ukawa unaona nina wasiwasi kinyama.
Eh. Hapo hamna kitu. Sasa hivi hamna majini ndugu yangu, anakutisha tu huyo.
Ananitisha.
Hamna majini sasa hivi. Anakutisha tu. Hebu taja jina lake.
Unataka nini? Wewe mwanangu wewe, wewe. Unajua haja kukuta?
Ah, wapi? Sasa hivi hamna majini ndugu yangu.
We.
Ah, dada siku hizi ukimtongoza lazima akutishe. Madada siku hizi ndo alivyo.
Shida. Yaani mimi shida, mimi mwenyewe najua utani.
Eh.
Shida akapotea.
Kapotea? Ah, wewe umeangalia vibaya.
Tulia. Kwa maana inabidi tutaje jina lake.
Taja. Anaitwa nani?
Kim.
Kim.
Ndio.
Baby, umeniita? Usiogope, umeniita.
Sijakuita kweli.
Si umenitaja hapa hivi ulikuwa umekaa na mwenzako.
Sijakuita mimi.
Umeniita. Tulia basi.
Ngoja kwanza.
Usiniogope.
Da, ndugu yangu ana matatizo sana ndugu yangu. Kila siku tunatokea mamizimu humu ndani yani. Da.
Karibuni bwana.
Da, asante ndugu yangu.
Mtumishi.
Da.
Karibuni bwana.
Habari bwana.
Vipi? Bora bwana umekuja na mchungaji bwana.
Da, endelea. Habari.
Tunaendelea vibaya bwana. Hatuna yani ndani ya nyumba mimi sina hata amani, yani nyumba imekuwa kama sio yangu, naiona chungu. Nakula TV ndio inakuwa sahani, yani sielewi.
Nishakuelewa kijana. Najua vijana mmekosa maadili siku hizi ya kimungu.
Inabidi muombewe, mkishaombewa ndio mnabadilika, mnakuwa vizuri.
Mimi niko tayari, niombee tu.
Sasa naomba mkae hapa mniwaombee. Piga magoti niwaombee vijana wangu. Hapa tushafika kwa Mungu, lazima tutaondoa mapepo yote. Tufumbe macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu, na waombee hawa vijana wangu wote waweze kuondoa njia zote za mapepo zinazowasumbua. Tunavunja nguvu zote za giza. Haleluya, haleluya.
Wewe mwanangu, yani bila uwaze kwamba hili swala unanisaidiaje ili tulimalize, wewe unaendelea kunilaumu.
Wasikiliza nikwambie mwanangu. Yaani hapa mimi kilichonileta ni mwanangu, huo msalaba beba mwenyewe mwanangu. Yaani mimi sitaki kabisa urafiki na yaani sitaki udugu naye. Huo msalaba beba mwenyewe. Nishakwambia hivi. Yaani sitaki tena mazoea na yaani urafiki uishe kuanzia leo. Sio unaniletea matatizo.
Doboi.
Ah, achana na mimi bana.
Hizi shida tu mwanangu.
Achana na mimi.
Yaani kweli marafiki kwenye shida ndo wanakukimbia. Yaani kaona kisa nina shida. Fresh. Sio mbaya.
Mpenzi, usijali, nipo na wewe kwenye shida na raha, sawa? Usiogope, siwezi kukua kweli.
Kwa hiyo hautoniua. Kweli. Mimi mwenzako nina familia inanitegemea, ndio maana nakuwa nakuogopa.
Hamna, wewe usiniogope, ila tu usiniitie wachungaji, mapadri, mashehe, usije ukaniendea kwa waganga. Mimi na nguvu kushinda wao. Ndio hicho kitu ambacho nachokosea.
Basi mimi sikuitii. Hata yule mchungaji wa siku ile yule ambaye ulimkuta yule, si yule rafiki yangu yule ndo alimleta.
Mm. Mm. Ya.
Yeah.
Pia hata rafiki yako sio mzuri.
Yule sio mzuri.
Mm.
Basi yule muue.
Ni Mungu.
Kama sio mzuri basi muue. Unaona kama mbaya anakuwa hana faida.
Basi sawa, nitafanya hivyo.
Kweli.
Mm.
Basi mimi nakupenda.
Nakupenda pia.
Nakupenda. Penzi jini.
Nakupenda pia.
Tutapata na watoto.
Eh, hata mimi.
Lakini wenyewe watoto wanakuwa sio kama wewe, wanakuwa kama mimi au huyu watu.
Mm. Haya, poa.
Basi twende tukalale.
Ya, twende.
Ni nguvu zake, nafanya kwa imani yake. Nasema kila nachofanya ise, ninachofanya ise, ni kwa ajili ya Muumba ise. Nasema kila nachofanya, ninachofanya ni nguvu zake.